Tunasikia vizuri, haijakuwa rahisi, but wasichana wamejitahidi. Tunashukuru Mungu kwa win ya leo.
What worked for you katika hii campaign ya qualification?
What worked for us well ilikuwa tukicheza away tunacheza vizuri sana, na hiyo imetusaidia kufika mahali tumefika, kwa sababu kupata bao mbili kule Afrika Kusini and then kukuja nyumbani kupata bao tatu imetuweka mbele zaidi.
Apart from the players ambao wana hiyo excitement ya qualify kwa World Cup, first coach kupeleka team kwenye World Cup, umefanya hivyo mara ya pili, inamaanisha nini kwako as a coach?
Mara ya kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu si rahisi kupeleka timu World Cup mara mbili haswa hapa Kenya, lakini kwa huu mbali tunashukuru, so it's a great feeling. Tunashukuru wachezaji pia kwa kazi wamefanya, tunashukuru benchi yetu wamesukuma wachezaji na pia shirikisho kwa kutusupport all the way.
Kwanza
Coach, and tujakuzoea leo ulikuwa agitated sana especially in the first half. Your team was trailing. Nini ulifanya different ndio uweze kupata mabao matatu second half?
First half wengi wao walikuwa na tension, wajazoea kucheza kwa crowd kubwa kama hii, lakini tukawakumbusha wako nyumbani, waamke na wachezee nchi yao, wafightie badge yao, na venye waliingia kwa game ikakuwa rahisi zaidi.
And you lost Lindi at half time, alirudi akiwa analia and she's an integral player. How did that affect the team and how did you manage to overcome it?
Lindi alipull muscle, lakini tunashukuru Mungu tuko na wachezaji pia wazuri kwenye bench wenye wanaweza read game na bado wakuje watupatie matokeo mazuri.
Coach, impact yenye kupata talent kutoka shule sana sana because hakuna home vijana. Impact in terms of bringing you that sort of continuity ndio uweze kuwa na a consistent amount of players coming through, of course kuna some from the form wengine wa sahi. How has it helped you in terms of hiyo?
Kukuwa na wachezaji wa shule na continuity imetusaidia sana, haswa kwa relationship nzuri na academies, school teams na pia community teams. Hiyo relationship ya kutusaidia kutafuta wachezaji na kuweka kwa pipeline ya national team imetusaidia sana. Tuko na bado kazi ya kufanya scouting, hatujafika eneo kubwa huku Kenya, so we are hoping that tutaweza pata pia talent zingine zenye zimejificha na federation najua itatusupport kuanzia sasa kuendelea mbele.
Thank you, coach.
Toa nitoe tu sasa hizi mavitu.
Cheki, Kapi. Kapi. Saidia Kapi.
Yeah.
Thank you so much. Congratulations.
Tapewa footage. Bado saidia captain. Tunangoja captain.
Lado.
Sawa brother. Fiti sana.
Tunaambia wachezaji wawili.
Lado.